Sababu tano zinazofanya mwanaume kuwa king'ang'anizi kwa mwanamke anayempenda kwa dhati. Ni muhimu sana kutambua kwamba sisi au hulka ya mwanaume au hulka sisi ya kwetu sisi wanaume ni kwamba pale tunapotokea au pale inapotokea kumpenda mwanamke ni kwamba tunakuwa ving'ang'anizi kwa sababu hizi tano ambazo nitaweza kuzitaja, lakini hususan kwa mwanaume ambaye amempenda zaidi mwanamke au amempenda kwa dhati mwanamke, huwa ni rahisi kuweza kumng'ang'ania mwanamke. Anaweza akawa na mwanamke anamwambia staki, anamfanyia matukio, lakini bado mwanaume akawa ni king'ang'anizi kwa sababu hizi tano. Sizungumzii wanaume ambao wanataka kupiga, nazungumzia wanaume ambao amempenda kweli mwanamke, lakini ukweli ni kwamba inapotokea mwanamke akawa anamtesa zaidi mwanaume, huwa moyo baadaye unachoka, lakini mwanamume atachukua muda kumng'ang'ania zaidi mwanamke kwa sababu anampenda kweli. Kwa hiyo nimeweza kusogezea sababu tano ambazo zinapelekea mwanaume kuwa king'ang'anizi sana kwa mwanamke. Sababu ya kwanza, upungufu wa kujiamini. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama isha kutokea mwanamke ni kwamba mwanaume anapokuwa anampenda sana mwanamke ni kwamba huwa anakuwa na upungufu wa kujiamini kwa sababu anahisi kwamba hawezi kupendwa na mwanamke mzuri kama yule ambaye yuko naye kwa wakati huo. Kwa hiyo hiyo inamfanya mwanaume kulazimisha zaidi kuwa katika mahusiano na huyo mwanamke au na huyo mwanamke katika ndoa. Kwa hiyo inamfanya awe ana hofu ya upungufu wa kujiamini. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hiyo kwamba hii ni mojawapo ya sababu ambayo inamfanya mwanaume kuweza kuwa king'ang'anizi kwa mwanamke. Na pia sababu nyingine, siri za kihisia. Kwa kawaida mwanaume anapokuwa anampenda kweli mwanamke huwa nafsi yake inakuwa inaumia sana pale anapokuwa anatengenezewa matukio mabaya kwa mwanamke, lakini kutokana na jinsi ambavyo anakuwa na asili za kihisia ambazo zinaashiria wazi kumpenda huyo mwanamke, hali hiyo inamfanya kumfanya aamini kwamba bado anapendwa na anakuwa king'ang'anizi kwa huyo mwanamke. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kapelekea mwanaume akawa king'ang'anizi kwa mwanamke. Na pia sababu nyingine, tabia za kijamii. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna jamii au hususan kwa jamii ya Kiafrika huwa wanaamini kwamba mwanaume anahitaji yani mwanaume anasikilizwa na mwanamke. Kwa hiyo kulingana na jinsi ambavyo mwanaume anaweza akawa anampenda mwanamke, hali ambayo inaweza kapelekea mwanamke akatumia ile nafasi kuweza kumtesa mwanaume. Kwa hiyo kutokana na tabia za kijamii, mwanaume anaamini kwamba anasikilizwa, kwa hiyo inakuwa ni lazima aweze kufosi aweze kupendwa ili asiweze kupata fedhea katika jamii. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya jambo ambalo linaweza kapelekea mwanaume akawa ni king'ang'anizi kwa mwanamke. Na pia sababu nyingine, uhusiano wa kijamii. Yaani unakuta mwanaume ana ndugu zake, ana marafiki zake ambao ameshawatambulisha kwamba ana mwanamke fulani, na hali hiyo inamfanya mwanaume kuwa king'ang'anizi zaidi kwa huyo mwanamke. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya mwanaume kuwa king'ang'anizi kwa mwanamke. Na pia sababu nyingine ni kwamba matarajio makubwa katika mahusiano au katika ndoa. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea mwanaume kuwa king'ang'anizi kwa mwanamke. Unakuta mwanaume kulingana na jinsi ambavyo anampenda sana kwa huyo mwanamke, anakuwa na matarajio ya kwamba nikiwa na huyu mwanamke tutajenga familia bora, au kwa jinsi mwanamke jinsi huyu alivyo tutapiga hatua moja mbili tatu. Kwa hiyo hali hiyo inamfanya kuwa king'ang'anizi kwa huyo mwanamke. Kwa hiyo hizi ndizo sababu tano ambazo huwa zinapelekea mwanaume kuwa king'ang'anizi kwa mwanamke. Lakini kumbuka hizi sababu sio kwamba zinadumu milele, kwa sababu moyo wa mtu unachoka. Kwa hiyo endapo kama mwanamke akiendelea kujiona kwamba keki, kwa kawaida huwa ule upendo unapungua na baadaye unapotea, lakini huwa inachukua muda kwa mwanaume, kwa yule mwanaume ambaye anakuwa anampenda mwanamke. Kwa hiyo nimeweza kusogezea hizi sababu hizo kufahamu kwamba kwa nini huwa inapelekea wewe mwanaume unakuwa king'ang'anizi kwa mwanamke fulani, unampenda sana lakini unatamani kutoka, lakini unakuwa bado hautaki kutoka. Hizi ndizo Sababu tano ambazo zinaweza kapelekea ukawa ni king'ang'anizi. Kumbuka pia kama unafanya faragha na upo katika mahusiano au ndoa, hakikisha unapata mafuta ya kilainishi ambayo nayauza kwa shilingi 25,000. Unaweza kunicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736, na pia utapata video za faragha ambazo zinauzwa shilingi 10,000. Ili uweze kuzipata, hakikisha unanicheki WhatsApp. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na.